Majini wanaoleta nuksi ya Allah, majini wanaosababisha mtu achukiwe ya Allah, majini walioingia Jumatatu, majini walioingia Jumanne, majini walioingia Jumatano, majini mliokuja, mliotumwa, mmekuja kudhulumu, mmekuja kuchukua roho ya huyu kiti. Majini wa aina gani? Muda wenu haujafika wa kusema na nyie, utafika. Wacheni waweze kutia nia. Ikana mashariki magharibi, ikiwa mko katika majumba, ikiwa mko hapa, popote mlipo, sauti hii wafikie. Bado bado, leo ni siku ya kupambana na nyinyi, naomba mtulie. Bado bado, jini uliokuwa katika uzazi, muda wako bado, muda wako na kombora lako bado, dawa yako tunaipika, na leo unakwisha, na leo ndio mwisho wa safari yako kukaa hapa. Nataka tuseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Naomba tuinue vichwa vyetu, naomba tuinue vichwa vyetu, naomba tuinue vichwa vyetu, naomba tunyoshe mikono juu hivi, nyosha mikono yako miwili, tutie nia tuweze kuenda katika dua. Tunataka tukapambane na hao majini sugu, tunataka tukapambane na hayo maradhi sugu, tunakwenda kupambana na vifungo vya kishirikina. Semeni insha Allah, tuwe sauti, tuseme insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Hata ule kwa nyumbani apate maneno haya na uweze kuyasema. Sema insha Allah, sema insha Allah, sema bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyu al-azim.
Insha Allah. Insha Allah. Bismillah. Tawakkaltu ala Allah. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyu al-azim.
A'udhu billahi bikalmati lahi tamati min sharri ma khalaqa, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, laysa laha min duni llahi lahi kashifa.
A'udhu billahi ilahi tambati min sharri ma khalaqa. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Laisa laha min duni llahi lahi kashifa.
Allahumma anta shafi idhhabu al-bathi wa anta shafi la shifaa illa shifauka wa kafa billahi waliya wa kafa billahi shahida.
Allahumma anta shafi idhhab al-basi wa anta shafi la shifaa illa shifauka wa kafa billahi waliya wa kafa billahi shahida.
Ya Allah, ya Allah, bi'izzatika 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 wa jalalika ya dhal quwwati al-matin wa ya fa'ala lima yurid Ya mudhillu
Ya Allah, ya Allah, tu'udhu bika bi'izzatika bi'izzatika wa jalalika ya dhal quwwati al-matin ya fa'ala lima yurid. A'udhu billah ya mudhillu ya mudhillu dhillu dhillu shaitani marid.
ya mudhillu ya mudhillu dhillu kullu shaitani marid. Ewe Mwenyezi Mungu, ewe Muumba mbingu na ardhi, lau tunaelekea kwako, huenda ukawa ni muda, huenda ikawa ni saa ya majibu kwetu sisi.
Ewe Mwenyezi Mungu, ewe Muumba mbingu na ardhi, sauti tunaelekea kwako, huenda ikawa ni muda, huenda ikawa ni saa ya majibu kwetu sisi.
Ya Allah, tunateswa, tumefungwa vifungo vya kijini, vya shetani, majini, wa kichawi, majini, wa kimila, majini wametufunga riziki zetu, riziki zetu, mipango yetu, mipango yetu.
Ya Allah, tunateswa, tumefungwa vifungo vya kijini, vya kishetani, majini, wa kichawi, majini, wa kimila, majini wametufunga riziki zetu, riziki zetu, mipango yetu, mipango yetu.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Umesema tukuite, umesema tukuite kwa jina lako ya Allah, ya Allah, jina hili ya Allah, jina hili ya Allah, liwaongoze majini ya Allah, waliokuwa katika mwili wangu ya Allah, walio katika tumbo langu ya Allah, waliokuwa katika masikio yangu ya Allah, walio katika ndoa yangu ya Allah, walio katika biashara yangu ya Allah, walio katika biashara yangu ya Allah, walio katika mtumia wanatumia miezi 12 na sisi tunakwenda kujifungua mara 12.
Umesema tukuite kwa jina lako ya Allah, ya Allah, ya Allah, ni ya Allah, waongoze majini ya Allah, waliokuwa katika mwili wangu ya Allah, waliokuwa katika tumbo langu ya Allah, waliokuwa katika masikio yangu ya Allah, waliokuwa katika mwili yangu ya Allah. Allah, ya Allah,
Sema insha Allah.
Insha Allah.
Tumwambie Allah, vifungo vya mwaka tulivyofungwa vyote viende kufunguka. Tuseme la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Utamwambia Allah subhana wa ta'ala, uchawi tuliolishwa ya Allah uweze kutuepuka. Sema insha Allah.
Insha Allah.
Kuna watu wamelishwa vyakula vya kichawi hapa, Leo ni siku maalum, leo ni siku ya kupambana. Majini wa kichawi naomba msisubiri, msubiri kutapika. Majini mlioalisha naomba msisubiri, msubiri, msitapike, huu muda si wenu, nitakurusuni mweze kutapika. Majini wa kichawi naomba msinivuruge. Hii ni sauti ya Sheikh Firdaus, naomba ulipo sauti hii ingie. Nyosha mkono wako mama yangu, usiweze kuwa mvivu. Hapa tunafanya dua, tunafanya dua, tunamwambia Allah subhanahu wa ta'ala maneno mazito, tuseme hasbunallah wa ni'mal wakil.
Hasbunallah wa ni'mal wakil.
Ya Allah, napenda kufungua, napenda kufungua ya Allah,
Ya Allah, napenda kufungua, napenda kufungua ya Allah, ya Allah, napenda kufungua maradhi ya kichawi, ya kishirikina, vifungo 12 vya kichawi vilivyomo katika mwili wangu.
ya Allah, napenda kufungua maradhi ya kichawi, ya kishirikina, vifungo 12 vya kichawi vilivyomo katika mwili wangu. Ya Allah, nakwenda kuvifungua.
Ya Allah, napenda kufungua.
Ya Allah, nakwenda kuvifungua.
Ya Allah, napenda kuvifungua.
Nitakapoachanisha mikono,
Nataka kuachanisha mikono, nitakapoachanisha mikono yangu
nitakapoachanisha mikono yangu, ndivyo natanisha mafundo 12,
12, mafundo 12, mafundo ya kichawi, mafundo ya kijini yaliyomo katika viungo vyangu.
mafundo 12, mafundo ya kichawi, mafundo ya kijini yaliyomo katika viungo vyangu vya mwili. Fungua, funga tena. Ya Allah, najifungua vifungo vilivyokuwemo katika uso wangu.
Ya Allah, nafungua vifungo vilivyokuwemo katika uso wangu.
Ya Allah, najifungua kwa bismillahir rahmanir rahim.
Ya Allah, fungue. Na bismillahir rahmanir rahim.
Fungua tena, funga. Tufungue mara 12, sema inshallah.
Insha Allah.
Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim.
La ilaha illa anta
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin.
subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Fungua ya tatu. Bismillah Shafi.
Bismillah Shafi.
Bismillah Kitabuna.
Bismillah.
Bismillah Kitabuna.
Bismillah Sabuna.
Fungua ya nne. Bismillah.
Bismillah.
Ya Allah, uchawi ulioingia siku ya Ijumaa, nuksi na mabalaa yaliyomo katika mwili wangu, kama yameingia siku ya Ijumaa usiku, asubuhi, mchana au jioni, ya Allah anajifungua.
Ya Allah, uchawi uliingia siku ya Ijumaa, nuksi na mabalaa yaliyomo katika mwili wangu, kama ameingia siku ya Ijumaa usiku, asubuhi, mchana au jioni, Ya Rabbi, najifungua.
Twende siku ya Jumamosi, siku mbaya sana hii. Sema bismillah.
Bismillah.
Yasin, Yasin, wal Qur'an, wal Qur'an Hakim.
Yasin Al-Quran wal-Quran Al-Hakim.
Ya Allah, uchawi, nuksi, hasadi, vifungo, majini yaliyoingia katika mwili wangu siku ya Jumamosi, na yafungua, yatoke, yatoke, wache mwili wangu, wache maisha yangu, wache ndoa yangu, wache watoto wangu, wache riziki zangu, wache nyota yangu.
Ya Allah, uchawi, nuksi, hasadi, vifungo, majini yaliingia katika mwili wangu siku ya Jumamosi, na afungua yatoke, yatoke mwili wangu, waache mtu yangu, waache riziki zangu, waache pesa yangu.
Fungua. Allahu akbar, Allahu akbar. Naona majini waliorogwa, majini waliokuja siku ya Jumamosi na kwenda kusambaratisha na la ilaha. Funga ya sita. Sema ya Allah, najifungua uchawi wa Jumapili ulioingia katika mwili wangu, katika tumbo langu, katika masikio yangu.
Allah, najifungua saa Jumapili ulioingia katika mwili wangu, katika tumbo langu, katika masikio yangu.
Ya Allah, Jumapili ni siku nyeusi kwa wachawi wanaotumia majini kufarakanisha, kuwapa nuksi watu, kuwapa watu maradhi.
Ya Allah, ni siku nyeusi kwa wachawi wanaotumia majini kufarakanisha, kuwapanusi watu, kuwapa watu maradhi.
Ya Allah, najifungua nuksi za Jumapili.
Ya Allah, najifungua nuksi za Jumapili.
Fungua. Bismillah, najifungua kwa Yasini.
Bismillah, najifungua kwa Yasini.
Fungua. Bismillah, najifungua kwa Rahimu.
Bismillah, najifungua kwa Rahim.
Fungua. Bismillah, najifungua kwa jina lako ya Mometo.
Bismillah, najifungua kwa jina lako ya Mumito.
Fungua. Ya 10. Bismillah, najifungua shari za mwezi wa 10.
Bismillah, najifungua shari.
Ya Rabbi, najifungua shari za mwezi wote wa 10.
Ya Rabbi, najifungua shari wa mwezi wa 10.
Fungua. Ya Allah, najifungua vifungo vya mwezi wa 11.
Ya Allah, najifungua vifungo wa mwezi wa 11.
Fungua. Ya Allah, Ya Rabbi, vifungo vya mwisho wa mwaka, nuksi za mwisho wa mwaka, Mabalaa, mazoari, vifungo vya kishirikina, upepo wote mbaya, upepo wote wa kishirikina.
Ya Allah, Ya Rabbi, vifungo vya mwisho wa mwaka, Nuksi za mwisho wa mwaka, mabalaa, vifungo vya kishirikina, upepo wote wa kishirikina.
Ya Rabbal alamin, najifungua.
Ya Rabbal Alamin, najifungua.
Bismillah. Inshallah, naomba tusikilizane vizuri, tuseme la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Baadaye tunakuja kufunga geti, tunakuja kufunga, tunakwenda kuwasha moto, tunakwenda kuwasha hapa, kutakuwa hakutoshi. Semeni inshallah. Hapa leo kutakuwa hakutoshi. Ili kombe hili nyingine tutawamwagieni, semeni inshallah.
Inshallah.
Nataka ukitoka hapa urudi nyumbani kwenu unakimbia, sema inshallah.
Inshallah.
Tena inshallah.
Inshallah.
Hawa majini leo watu watatapika, watu watatapika, watu wa majini itawapa idhini waende pale watapike, watu watapika makubwa, semeni inshallah.
Inshallah.
Majini msinisumbue, majini nyote msinisumbue, majini mnaniona. Lia na Allah, sema na Allah. Unapambana kutafuta yaliyokuwa ya kwako. Hatua mbili unazozipiga, wachawi wanapiga hatua 20 kukupata wewe. Mafanikio unayoyatafuta wewe kufanikiwa, wanga wanatafuta mara 100 kuweza kupambana na maisha yako. Wanga wanapambana na hali yako, wanga wanapambana na watoto wako, wachawi wanapambana na maisha yako. Mungu anakwenda kukufungua siku ya leo. Mungu anakwenda kukufungua mama yangu. Mungu anakwenda kukutoa katika matatizo, katika shida, katika dhiki unazozipitia wewe. Masikio ya Mungu sio mazito kushinda kusikia hayo ya kwako. Mungu ana maana yake. Inawezekana ukalipenda jambo, hilo jambo likawa kheri na wewe, na unaweza ukalichukia jambo, lakini jambo likawa na kheri na wewe. Kama Nabiullahu Yusufu baada ya kufungwa kule jela. Hakuna mtu anayefurahia kwenda jela, lakini kwenda kwa Yusufu kulikuwa ni baraka na izza na sharafu iliyokuwa kubwa sana baada yake yeye kwenda katika jela ya subhanallah. Mwambie Allah biashara ninafanya, tena mwambie Allah nafanya biashara kadhaa, nikipata pesa hazina baraka. Allah, Allah nimekuja hapa na kutaja wewe Allah, biashara zako unazozifanya, mwambie Allah ninauza mama ntilie, ninafanza kuchora na chola watu saluni yako hiyo Mungu aweze kufungulia. Ninauza uji mamalishe unaitwa. Lakini pia mliokuwa na watoto msifanze kuwatizama. Kama upo karibu na wewe mshike kichwa. Watoto hao usiwalani. Huenda huyu mtoto akaja kulibeba jeneza lako. Ndiye Allah, huyu ndo kipenzi changu, ndo mtetezi wangu huyu. Kihifadhi Qur'an huyo atakuwa ni silaha kwa wewe ya kuweza kunusuru na mabalaa. La mata bin adam qatalu wa maluhu illa bi thalath, ikiwemo waladun salih, mtoto aliyekuwa mwema. Lia na Allah. Inshallah tuinue vichwa vyetu tuseme la ilaha illa Allah. Ndugu zangu, huko tunakoelekea hatuna mawaidha, hatuna, mbona siwasikie, hatuna nini? Huko tunakoelekea tunaelekea katika vita. Tusemeni inshallah. Jiambie maradhi yako, jiambie basi, jiambie inatosha, jamani, inatosha. Sema la ilaha illa Allah. Siku ya Kiyama utakwenda kuwapeleka watu motoni. Allah tunusuru tena, amin. Kuna kisa kidogo, mtoto wa miezi mitatu, mtoto wa miezi mitatu kaongea. Nataka nikuulize, mtoto wa miezi mitatu anaweza kuongea? Lakini mtoto wa miezi mitatu, sikia ulimi, mtoto ameongea. Kulikuwa na mama mmoja ana mtoto wake ana miezi mitatu, akawa anapita anatembea kama wewe unatoka kwako na mtoto wako unakuja katika madua. Subhanallah, mama huyu mwenye mtoto wa miezi mitatu amembeba mgongoni, Wanakwenda katika matembezi, katika tembea yao wakakutana na kijana handsome boy. Semeni masha Allah. Kijana kavaa joho la hariri, kijana kavaa pete alhamdulillah za silver, kijana akawa yule farasi aliyompanda, subhanallah, anamelemeta, ana tasbiri kubwa, anamsabihi Allah. Mama akanyanyua kinywa chake, akanyanyua kinywa, Allahumma, ewe Mola, na kuomba unijalie mwanangu akikuwa aje kuwa kama huyu, aje kuwa kama. Nisikilize mama yangu wewe, sema la ilaha illa Allah. Mtoto wa miezi 3 baada ya kusikia dua aliyoiomba mama, sema Allah, kijana aliyopanda farasi huyu mzuri, kwanza mzuri, ana mwenendo mzuri, akhlaki zilizokuwa njema, Allah jalie awe kama huyu. Subhanallah. Mtoto akasema a'udhu billahi minka, najikinga kutokuwa baadaye kuwa kama huyu. Sema la ilaha illa Allah. Mama akasema hiki kituko sasa, yanakuombea dua mwanangu uwe vizuri kama huyu, alafu wewe mwanangu una vipi tena? Wakaendelea na safari, wanakwenda katika safari yao, wakakutana na dada anapigwa, damu zinatoka puani, anapigwa mawe, anaambiwa ni mzinifu, anaiba waume wa watu, anapigwa. Mama akaomba dua, nasema Allahumma, e Mola, mwanangu akija kukua asije kuwa kama huyu mama anayeadhibiwa kwa uzinifu. Mtoto pale pale sikasema tena, subhanallah, e Allah. Tena waliosimulia kisa hiki wanasema kana yatabasam fil wajhi, mtoto alikuwa mwenye kuyasema maneno haya akitabasamu katika uso wake. Sema Allahumma, e Mola, nakuomba unijalie nikikuwa niwe kama huyu mama. Mama sikamtoa mgongoni, kamtoa mgongoni, kamkalisha hapo. Kama mnavyojua wanawake, ukisikia toto hili ndo toto, wewe ni mtoto wa aina gani? Toto wewe utakuwa toto la haramu wewe. Toto wewe ushaota mapembe kule, umesema na hapo hujafumba domo lako, umesema. Nataka unieleze vizuri wewe, anayekusemeza ni nani? Anayekutamkisha ni nani? Miezi 3 unaongea, nimekuombea dua zuri, umelikataa. Kibwengo wewe, hapo umekuja kulikubali dua ba ili jitu linateswa zinifu, linapigwa mawe, linanyanyaswa, alafu unataka uje kuwa kama hii. Wewe nimekuzaa nimekunya. Mtoto anaanza kutoa maneno mazito. Au unasemaje mzazi? Yaani unampambania mtoto wako, unampambania mtoto wako, alafu unakuja kukuta mtoto wako anafanya mabaya, utajisikiaje? Mtoto sikia maneno. Mtoto baada ya kuulizwa na mama, anayekusemeza ni nani? Anayekutamkisha ni nani? Mtoto anasema anayenitamkisha ni la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Subhanallah. Mtoto anasema mama, yule wa mwanzo ulionifanyia dua niwe kama yeye, hakuna dhambi katika ulimwengu ambalo dhambi hajawahi kulifanya. Subhanallah. Yule mama uliokuwa unataka niwe kama yeye, hakuna dhambi ambalo hajawahi kulifanya. Mabwana, kul bin adam khata, kila mwanadamu anakosea, lakini kuna wengine yani wanafanya madhambi mpaka shetani anakaa shoga, hii nilikuwa sina, nimejifunza kwako. Yani shetani anakwenda kujifunza kwao. Wazungu wanasema too much, this is too much. Yani hii ni too much. Wewe mdengeleko huwezi kuelewa, hiki ni kizungu, too much. Mtoto anasema mama, yule ulioniona nasema mara ya pili kuwa Allah anijalie kuwa kama huyu. Huyu alikuwa si mzinifu, huyu kasingiziwa.
Naomba nimemwambia Allah nijalie niwe kama huyu, kwa sababu amedhulumiwa alafu anatabasamu. Maana yake bora udhulumiwa hapa kuliko kuja kudhulumiwa, bora unyanyasike hapa. Kama mnavyoona hii michambo, watu wanakusanyika wanakwenda kumchamba mtu mmoja, maana yake kumsuta. Kuna mkopo sasa hivi, kuna mkopo mmoja wa Sheikh Hassan Shah unaitwa kausha damu. Mshausikia? Si ajabu wengine mko hapa mnaucheza. Shekhe huo, Allahu Akbar. Nilikuwa sijui maana yake, nisikia kina mama juzi wanasema Shekhe Firdausi kuna kausha damu. Nikasema labda kausha damu mtu anakatwa mwili wake alafu inatoa wow! Yaani huo saa 12 ni saa 12. Hamna sijui saa 12 na nusu, saa 12 kitanda, godoro, kijiko, shuka, feni, mpaka ndala za chooni, hiyo ndo kausha damu. Hata kama una wigi la kichwani unavutwa nalo linatolewa, hiyo ndo kausha damu. Inna lillahi. Kwa ndugu zangu, tuhifadhi sana ulimi, tuhifadhi sana. Yule miongoni mwa watu waliopita aliyomsingizia mtoto wa Mtume kuwa ni mzinifu, habari zikaenda mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad kuwa Fatuma amezini, Fatuma ni mzinifu. Allahu Akbar. Mtume amekwenda kumuuliza Fatuma habari ninazozisikia. Unajua baba, mtoto alimwambiaje baba? Fatuma anamwambia baba, wewe uliwahi kufanya kitendo hicho? Kwa sababu kama tadinu, mbona mjibu hapo, kama tadinu, unavyofanya ndivyo utakavyo. Kwa hiyo yani maana yake kama wewe baba umeingia katika ndoa, yani mama umeingia katika ndoa, ndo umeanza maisha ya ndoa. Lakini kabla ya kuingia katika ndoa usha nini hapo nisiseme sana, ushasoma a alifu e, basi lazima utampata mtu aliyosoma mpaka abasa watawala. Sisi tumeelewana vizuri? Innahum yaqidu qaida wa aqidu qaida. Yani wewe ukimpa, kama ulisoma alifu mara moja, Mungu anakuletea aliyosoma alifu mara 100,000. Yani ashakuwa Concord, ashakuwa ndoigi. Sema la ilaha illa Allah. Kwa ndugu zetu ulimi, ndugu zangu ndimi, tuhifadhi sana. Mtume anasema asukutu salama, kunyamaza ni salama. Huu ulimi ni kitu kidogo sana, lakini siku ya kiyama huu ulimi huu Allah tujalie tuzihifadhi ndimi zetu. Semeni amin. Tena amin. Inshallah muda huu tutanyosha vikombe huku tunapokea. La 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 la. Nataka tukiingia katika dua ile. Hii dua baada ya kunywa kombe nimesema tutakuwa patosha. Sema la ilaha illa Allah. Nimesema baada ya kunywa kombe hapa kutakuwa kukaliki. Kabla ya kuingia katika Qur'ani ni kuombeni sasa wale.